Brother Mudi, naomba unisaidie basi namba za huyo ex wako Margaret.
Ah, sawa, ina shida, lakini ngoja nimcheke hapa mshikaji anitumie, maana mimi nikwambia sina.
Sawa, mwambie akutumie chap.
Hapo.
Lakini sasa usije ukamwambia chochote.
Ah, siwezi kumwambia chochote, niamini.
Ah, sawa. Mtazamaji, wakati anampigia rafiki yake ili amtumie namba ya ex wake ambaye anasema yeye ana kabisa. Mfanyabiashara, lakini mtu yeyote wa kampuni binafsi, na wakaribisha sana kudhamini au kuwekeza katika kipindi hiki cha Maabara ya Mahusiano. Namba za simu zipo hapo chini, piga ili uwe mdhamini namba moja wa kipindi chetu cha Maabara ya Mahusiano. Na namba yetu imepatikana hii hapa. Hii ndio namba ya ex wake, anaitwa Mage. Kwa hiyo hamwasiliani kabisa
Siwasiliani naye kabisa yani.
na umkubali,
Hata kidogo yani. Mimi ukishaachana na mimi tumeachana yani.
au sio?
Eh, haina mambo mengi. Yaani tukiachana tumeachana.
Sawa. Mimi nimpigie. Nampigia hapa, namwambia jamaa amekuja kuomba kazi. Je, atamcomment vipi?
Halo,
Ala, habari yako?
salama, naongea na nani?
Samahani, naitwa Mr. Gilbert Shambwa. Ni afisa mwajiri wa kampuni ya Selenge Pembejeo ambao tunapatikana Dar es Salaam.
Mhm.
Samahani.
Edina.
Sawa. Kuna kijana hapa amekuja kuomba kazi katika kampuni yetu, anaitwa Muhammad
Alhaji.
Arhaji. Na hapa nilikuwa napitia fomu yake ya kuomba kazi, nimeona katika sehemu ya mdhamini ndo ameweka hii namba. Kwanza unamfahamu huyo mtu?
Mhm. Mohamed gani?
Anaitwa Mohamed Arhaji wa Dar es Salaam. Ah, maarufu Mudi.
Ndo anasemaje?
Maarufu kama Mudi amekuja kuomba kazi hapa, amekuweka wewe kama mdhamini wake. Una kipi cha kusema?
Eh, hapana kwa kweli. Kwanza anitoe.
Kwa nini sasa?
Ah ah, anitoe kabisa. Na mimi msinike kwa kama huyo mdhamini wake.
Lakini
Kwanza mwizi huyo.
mwizi.
Ni mwizi sana. Mimi mwenyewe nimewahi kuniibia. Kwa hiyo almost msimchukue kabisa.
Kwa hiyo haupo tayari kuwa mdhamini wake,
Eh, hapana, mtoe jamani.
lakini unamfahamu bila shaka.
Huyo mimi namfahamu lakini siwezi kuwa mdhamini wake.
Labda kiuhusiano alikuwa ni nani kwako?
Jamani. Huyo mimi alikuwa ex wangu. Na amewahi kuniibia.
Alikuwa ex wako. Kwa hiyo sasa hivi ni nani kama alikuwa?
Huyo mimi ni ex wangu, alikuwa mpenzi wangu.
Ah, unaweza ukamwelezeaje labda tabia zake kwa ujumla?
Ni mwizi, yaani huyo ni mwizi. Mimi mwenyewe amewahi kuniibia kaka, msimchukue.
Sawa. Kwa hiyo manake sio mwaminifu.
Hapana, si mwaminifu hata kidogo.
Basi sawa, nakushukuru sana Margaret. Au nikupe ongee naye kidogo?
Hapana, hapana, hapana.
Eh, bwana.
Eh, umeona kazi hiyo.
Bwana, kwa maongezi hayo tunaonyesha huyu una mahusiano naye mazuri.
Yaani sina mahusiano naye bro. Yaani kama nilivyokuambia yani mimi nikiachana na mtu nimeachana naye.
Maanake ukishaachana na mtu tayari ni adui yako au?
Ah ah, sio adui yangu ila tukiachana tumeachana yani. Na nikiingia kwenye mahusiano mengine yani siwezi nikaruhusu yani ndo nimeingia mazima, siwezi nikaruhusu vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikatia doa penzi langu nikawa navyo. Kwa hiyo vyote naachana navyo.
Sawa. Shemeji, ni zamu yako sasa, naomba nisaidie namba ya ex wako ambaye umesema anaitwa? Sawa, nipatie namba yake. Unaweza ukachukua simu yako brother. Asante. Sasa hivi nampigia ex wake na shemeji yetu Ashura anaitwa Hussein. Vile vile namwambia dada anaomba kazi. Je, atamcomment vipi? Sawa. Unaweza ukachukua simu yako pia. Asante. Halo, habari?
Salama tusikie.
Salama, naongea na Hussein.
Ndio, wewe nani?
Samahani, naitwa Mr. Gilbert Shambwa, ni meneja mwajiri kampuni ya Serenge Pembejeo.
Ndio, karibu.
Kuna binti hapa alikuja kuomba kazi kwenye kampuni yetu na hapa nilikuwa napitia fomu yake.
Naona amekuweka wewe kama mdhamini wake mkuu. Kwa hiyo nikawa nakupigia ili kuconfirm kwamba upo tayari au ameweka kimakosa.
Ah, okay.
Huyo binti anaitwa
Umesema umesema ni nani?
Anaitwa Ashura.
Ah, okay. Ashura namfahamu.
Ashura Ali.
Ni mpenzi wangu namfahamu ya.
Ni mpenzi wako?
Eh,
Hongera sana kaka.
mbona unacheka?
Nimefurahi sana kwa sababu unajua kumsupport mpenzi wako kwa namna hiyo ni jambo kubwa.
Ah, ndio, hamna shida. Umesema?
Ndio nilikuwa nataka tu umwelezee labda anafaa kwenye hii kazi au tutafute mtu mwingine.
Hapana, anafaa sana tena sana. Yaani hakuna haja ya kumtafuta mtu mwingine.
Kwa hiyo ipo vizuri.
Na kila kitu.
Asante sana ndugu.
Hamna shida.
Bro, unaona kazi hiyo? Umeona?
Ngojea, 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 ngojea.
Nilikwambia lakini
Shemeji, huyu Hussein ni ex wako au ni mpenzi wako?
Ni ex wangu,
Sasa mbona hapa anajitambulisha kama mpenzi wako?
ex wako.
sio mpenzi wangu, sio mpenzi wangu,
Na kasemaje hapo? Kasemaje hapo? Ujue bro, unaona yani umempigia kakubali hapo, afu huyu anabisha.
Tulia brother, brother.
Sana anabisha nini?
Don't fight in the laboratory.
Sana anabisha nini sasa?
Don't fight in the laboratory. Tulia hapo brother. Yaani usifanye ugomvi wote. Hamna haja ya kupigana. Hapa ni maabara.
Sana bila hii kitu anachobisha ni nini?
Sawa, dada.
Yaani kitu anachobisha hasa ni nini?
Dada. Sawa, ngoja mimi nitaongea naye dada. Huyu ni ex wako au ni mpenzi wako?
ni ex wangu.
Sasa mbona anasema yeye ni mpenzi wako?
Yaani kabisa mtu kashaongea ni mpenzi wake hapo anabisha ni ex. Inakuwaje hapo ex? Bro, mimi nilikwambia kila kitu ninachofanya mimi nina uhakika.
Basi
Umeona sasa, umeona ndo mambo gani haya?
kwa kweli hivi vitu ulikuwa unaviona?
Nilikuwa navijua. Mimi mshikaji wangu anaweza kanidanganya, anaweza kaniambia uongo. Mimi nilikuwa najua kabisa hapa ni kweli. Umeona sasa mambo yalotokea.
Kwa hiyo manake huyu alikuwa anafika nyumbani kwako na kulala.
Angalia sasa, alikuwa anafika nyumbani kwangu kwenye kitanda changu mimi.
Dada, basi sasa thibitisha ili tuende sehemu nyingine. Thibitisha tu. Kama ni tatizo linaishia hapa hapa, basi tuwe tumefumbua tatizo letu, tuombane msamaha yaishe.
Ni kweli
Hapo hapo. Tulia, tulia, blaza, blaza. Tulia, tulia. Cool temper. Ni kweli ilikuwaje kuwaje ukiwa kwenye mahusiano ukawa na mahusiano mengine ndani ya mahusiano?
kakaangu, hata kama ndo ungekuwa wewe ndo mimi. Hajawahi hata kunijali, hanipi muda wake.
Ah, wewe unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini wewe?
Usifanye hivyo, tulia hapo brother. Sasa hivyo utaniharibia kipindi kaka.
Sana unaongea nini?
Utaniharibia kipindi kaka.
Unajua nimefanya vitu vingapi kwa ajili yako?
Usifanye hivyo, unampiga. Kwa nini unampiga? Usimpige. Sasa ukiwa unafanya hivyo unaharibu kaka. Si tupo hapa kwa ajili ya kutafuta ukweli. Sasa unafanyaje mambo kama hayo kaka? Eh? Au kama basi kama umeshaona hiyo kama ndo nani basi sawa nenda.
Unajua bro, nimefanya vitu vingi kwa ajili yake.
Unakosea sasa, kwa nini unampiga? Si tunatafuta suluhu kaka. Usifanye hivyo. Sasa kumpiga unajua maana yake unajua unakosea. Sijui umenipata. Unakosea.
Hayo ndo mambo yake.
Kwa maana yake anakupigaje?
Nitaacha kudate na ex wangu, hajawahi hata kunigusa.
Usifanye hivyo. Usiongee hivyo, naona unakosea. Jamani, hapa tulieni. Tulieni hapa tujue ukweli, tujue kila kitu. Unaona hapa? Tulieni. Manake huyu kukupiga ni tabia yake.
Ni tabia yake,
Kwa bro, mimi sijawahi kumpiga wewe unajua.
Sasa hapo mbona umempiga kibao?
Nimempiga kwa sababu yani kitu kimeshathibitishwa afu anaongea nini tena?
ni tabia yake kunipiga, sio mara moja na
Lakini anakuhudumia vizuri. Pesa anakupatia, chakula, mavazi na vitu vingine, outing.
vyote anafanya
Sasa kama vyote anafanya, mbona unasema hakujali?
havitoshi. Furaha ndo ambayo hanipatii na muda wake.
Hakupatii.
Una uhakika?
Sawa. Umedate na Mudi kwa miaka miwili. Je, bado ex wako alikuwa ndani yenu?
Hapana, wakati tunaanza haya yote hayakuwepo.
Hakuwepo. Brother, ni kweli umpatie muda wako?
Bro, mimi nampa kila kitu bro. Hawezi amini, mimi nampa kila kitu yani. Kila kitu mimi nachoweza kumpa huyu mimi nampa huyu mwanamke bro.
Kwa ni kweli kwamba una mahusiano na ex wako?
Ni kweli, ndio
Eh?
Sasa bro, hapo unataka nini?
Ni kweli?
Sasa hapo unataka nini?
Maanake eh? Ngoja kwanza, ngoja. Yule ex wake jana anaweza akapiga hapa simu, anaweza akapiga simu kwa sababu anaweza akapiga anytime. Sijui umenipata. Wewe tulia. Ngoja wewe tulia, cool brother, cool. Kwa hiyo manake kama una mahusiano na ex wako huyo Hussein, huyu bado unamhitaji au haumhitaji?
ninamuhitaji
Sasa unahitaji wa nini na una mahusiano na ex wako?
kwa sababu nahitaji furaha.
Sasa furaha unaipata kwangu, unaipata kwa ex wako?
Ukinipatia furaha vyote hivi nitaacha.
Kwa hiyo mimi sikupi furaha.
Haunipatii furaha, haunipi muda wako. Uko busy sana na PS zako kuliko mimi.
Anajali PS kuliko wewe.
Ndio.
Brother, kwa nini unakuwa mtu wa kujali PS kuliko mwanamke wako? Kwa nini unaipa PS kipaumbele brother, eh? Hivi PS ndo nini PS? PS, what is the PS jamani, eh? PS ina muda wake. Kwa nini unajali PS kuliko mwanamke wako? Why?
Oa bro, ningekwambia yani mimi siwezi nikajali.
Sawa, kwa mfano nakuuliza swali moja tu la msingi. Wewe uwaga unalala saa ngapi?
Saa 6.
Yeye anakuja kulala saa ngapi kitandani?
Muda mwingine anakesha.
Anakesha. Unakesha na PS brother, unakosea. Unaona sasa? Sawa, jaribio la kwanza manake bila shaka wewe umeonyesha ulikuwa na date na ex wako. Lakini wewe inaonyesha ex wako una ukaribu naye. Haya, hapa tuna jaribio la pili tumalize jamani. Maana hapa unajua hali ishaanza kuwa sio.
Oa bro, vitu vingine havina haja. Mimi nishakwambia yani vitu vingine havina haja. Tumemaliza hapa tuondoke tu.
Kwa hiyo hapo basi inatosha.
Na inatosha kwa mimi.
Kwa hiki cha pili tusinanie.
Achana nacho.
Madam
Hatuwezi kuachana navyo. Kwa sababu ataendelea kunishutumu kwamba mimi natembea na rafiki yake.
Ndio anatembea naye.
hapo kwa tukifanya hili jaribio pia unaonekana ulikuwa na date na ex wake, utaweka wapi sura yako?
Kwani uongo? Huyu anatembea na wote, anatuchanganya, anatuvuruga yani kiufupi. Mwanamke huyu ni malaya yani kiufupi.
Basi sawa. Basi sawa, hamna shida. Tunafanya jaribio. Shoga yake huyu umesema anaitwa Mariam, si ndio?
Ndio.
Sawa. Unamfahamu?
Mariam ndio namfahamu.
Una namba yake?
Sina namba yake.
Una namba yake? Naomba namba ya Mariam. Mtazamaji, ni maabara ya mahusiano na mimi ni King Ivan 17, niko hapa kama mtaalamu wa maabara hii. Make sure umenifollow, lakini unaendelea kunifuatilia kwa sababu hiki kipindi kitakuwa ni endelevu. Una tatizo la kimahusiano, fika hapa. Una tatizo la kiundugu, fika hapa. Wewe umesema rafiki yako anaitwa
Anaitwa Fanuel.
Fanueli. Wewe rafiki yako anaitwa Mariam.
Mariam.
Sawa, nipe namba ya Fanueli kwanza. Maanake inawezekana kweli wewe Fanueli pia ulikuwa na mahusiano naye, tumalize tu hapa hapa. Nipe namba ya Fanueli.
07 40 16.
Sawa. Nampigia Fanueli au simu yako napiga? Hapana. Sawa, nampigia Fanueli hapa, mwambie unaongea na Ashura. Lakini ukishampigia mtongoze.
Sawa.
Upo tayari?
Ndio.
Ah, sawa. Namba yake hii hapo, simu na salio, mpigie mtongoze, mwambie Shem nakupenda siku zote mimi ulizokuwa na ulisema alikuwa anakutongoza. Mpigie hapo Fanueli. Mpigie. Bana, anampigia shemeji yake ambaye anaitwa Fanueli. Yeye anadai kwamba Fanueli ndiye alikuwa anamtongoza ila yeye hamtaki. Anampigia tu testi. Tatizo liko wapi? Naomba usogeze mic yako mdomoni, na hiyo simu zikae karibu, mic na simu. Afu weka loudspeaker hapo. Hapo hapo,
Wanawake tuishi nao kwa akili sana. Mwana kazi.
Anatumika Fanueli. Basi tusubirie, hamna shida. Tusubirie. Kwa hiyo una uhakika kwamba pia Fanueli anatembea?
Yaani na uhakika, yaani hajatoka naye lakini huyu alikuwa anamtongoza. Yaani ashumu mwanamke anamtongoza, yaani mwanamke wako wewe anamtongoza rafiki yako. Wewe unajisikiaje? Wewe mwanaume unajua. Umeona?
Mpigie tena dada.
Wanawake kaka, changamoto kinoma.
Weka karibu na mic na mdomo wako, vyote vitatu kwa pamoja. Mtongoze, mwambie unaongea na Ashura, mtongoze. Mungu tusaidie Fanueli apokee.
Yes, hello.
Hello.